Vijana wengi tumekuwa tunaogopa kuoa kulingana na hali ya maisha jinsi ilivyo. Kwa maana unapokutana na mwanamke first time anaanza kukwambia mama ni mgonjwa, gesi imeisha, tuma na ya kutolea na mambo mengine kibao. Hapa nazungumzia vizinga. Ninapozungumzia vizinga nadhani mnanielewa. Sasa nipo na wadau, nataka watueleze vipi wanavichukuliaje vizinga vinapotokea kama hivi. First time umekutana na mwanamke alafu anakupiga kizinga kama hicho hapo, mama anaumwa, alafu hapo kwenye mama anaumwa, tuma na ya kutolea. Vipi mzee, unazungumziaje kuhusu vizinga?
Mi kwanza sasa hivi imekuwa kwanza uwaga design napimia vitu. Yaani hata kabla sijaomba namba naanza kuiangalia hii vipi inaweza ikanipa result gani, kwa sababu siku hizi imekuwa kama nongo rafiki yangu. Ukishaomba namba tu kinachofuata pale anakuambia ni gesi yake imeisha, umeme umeisha, mara sijui anabidi aende akale, mara akafanye shopping ya nguo, yani anakurundikia matatizo yake pale. Unaona? Wakati mimi naamini kabisa kweli kwenye kumsaidia mwanamke, kumsaidia msichana kupo, hata vitabu vimeandika, lakini sasa mwisho wa siku sio kwamba kile ndo kinachotakiwa kutangulia. Unaona? Mapenzi ndo ambayo kwanza yanatakiwa kutangulia, na mimi niwe kama ile ninaona kwamba natakiwa kufanyaje, kusupport hapa. Sio kwamba ndo ile nimegusa, yani hata kwamba sijapewa au bado mahusiano hayajakaa kaelewa, lakini tayari mtu anakuwa ameshaanza kufanyaje, kupiga vizinga. Ile pale inatusababisha rate ya kuanza kuwatongoza wanawake inaendelea ikipungua, mwisho wa siku kuna wakati itafika ikipotea kabisa. Mimi nachoweza kuwashauri wasichana ni kitu kimoja tu. Sasa hivi ni bora wakaweka wazi tu kwamba bwana, ninakulipa na wewe unanipa, yani iwe business, sio iwe biashara, sio kwamba naenda yani nakutongoza alafu bado hata hujanikubalia tayari umeshachukua hela kwangu.
Iwe biashara.
Mwisho wa siku unaweza ukaenda kuila ile hela na usitokee na mahusiano yasiendelee, hiyo inakuwa tayari inakuwa ni kujipatia hela kwa udanganyifu yani. Ndio hivyo mzee.
Lakini mwisho wa siku yeye pia unatakiwa uwe msaada wa matatizo yake. Sasa pale nadhani anakuambia ukweli ili we mwenyewe uone kwamba je, nitaweza kuwa na huyu au siwezi kuwa na huyu. Kwa anakupa ule ukweli kwamba mimi maisha yangu yako hivi.
Yaani ule ukweli nakuta sio kwamba hata ukiangalia mara nyingi nakuta ule ukweli sio kwamba inakuta ni wewe tu mtu mmoja ambaye unapewa. Ye pale amenamba ameachia kwa watu wengi sana. Ni kwamba anawajaribu tu yule ambaye atakayetoa ndio atakayetoa hela yake inapigwa inaisha, lakini kimapenzi pale unakuta mapenzi hamna kabisa, isipokuwa tu mtu anatafuta namna ya kujipatia hela zake kwa sababu anajua ana kitu ambacho wewe unahitaji. Hivyo unaona.
Tutaoa kweli ndugu zangu. Eh bwana, vipi ndugu yangu na wewe unazungumzia vipi kuhusu vizinga? Nadhani ulishawahi kupigwa kizinga bwana, tuma na ya kutolea, mama anaumwa, vocha, gesi, nataka kwenda shopping na nini na kadhalika.
Bwana, vizinga vipo. Ndugu zangu unanitazama, vizinga vipo kwa mademu. Sema mademu, mimi nawashauri kitu kimoja kama blaza kusema. Vizinga vinapigwa lakini sio kila mara. Afu kuna mademu wengine sasa wanapiga vizinga alafu atokei. Yani anakupecha, yani anakubakisha wewe una kitu. Anakupigia simu hospitali. Yani maybe ukutana kwenye daladala fresh umechukua namba. Ushaelewa? Afu siku hizi wanavyofanya sasa wao hawakuachii namba wewe, yani wewe ndio unachukua namba yako wewe. Kwa hiyo anytime anakupigia. Mambo poa, mzima uko wapi? Yaani kwanza akuulize, anakuambia wewe mai wangu uko wapi au baby? Yaani hamjatongozana. Ndio ushaitwa baby. Uko wapi baby? Nataka nije. Sema sina nauli, mimi niko Kigamboni. Kumbe yuko mtaa pili tu hapo ukuta. Kwa hiyo mzee pale sometimes unakuta hauna jambo. Lakini inakubidi sasa yule mtoto aje. Unaenda kwa mwanao fulani bwana, hata kwa mangi unaenda kujithamini. Unatuma hela afu mtu atokee. Kwa hiyo swala la vizinga kwa mademu hilo lipo. Lakini tunatakiwa tuangalie, yani mademu mwenyewe anatakiwa uangalie mtu unampiga kizinga kwa nia gani. Njoo njoo njoo, watu wanafanya mambo alafu baadaye pige vizinga. Lakini hujafanya hata kitu kimoja babu, unataka kupiga vizinga upewe 50,000 sijui nini. Mimi naona sio kweli.
Lakini sasa ndo hapo unaanza kutunza mwanangu.
Anza kwa watu wengine, yani hiyo 50,000 ambayo unatuma wewe mtoto kakuomba, sijui mama naumwa, sijui nini, sijui gesi imeisha. Hapo unakuta kuna mshikaji kakaa tu karudisha kifua. Hapo kashatingisha sana. Kambia dem, mimi kama huna hela mimi naondoka zangu. Dem anakupiga kizinga wewe, anakuona wewe kolo bwana, tuma basi mwanangu ya kutolea. Mimi nakuja baby asubuhi, wewe nitumie sijui nini, tuma na kutolea. Wewe mzee unaingia kwenye muamala afu dem mwenyewe atokee.
Alafu ule muamala anamtumia mshikaji mwingine au inakuwaje?
Anakuwa na mshikaji, anakuwa na kidume kimeweka pembeni tu hapo. Hapo kile kidume cho, ushaelewa?
Sawa sawa. Kwa hiyo hii ndo sababu ambayo inasababisha kwamba vijana wengi wanagoma kuoa. Unakuta tu ile bwana nilipe, nikupe, tuachane.
Kama unavyosema hivyo, kwa sababu vijana wengi sasa hivi, yani ukiniambia mimi vijana ambao wameoa hapa Tanzania ni wachache sana. Na hata kama mtu kaoa leo, basi hata mwezi hauchukui ushagombana kwa sababu ya vitu kama hivyo. Kijana kaoa, sawa, maybe ana jambo, ulikuwa na visenti fulani hivi, umefanya mambo ukaoa, alafu mwisho wa siku ile ile imekata, upo katika familia, sawa. Yule lazima apige vizinga sehemu nyingine, kwa sababu wewe hela huna.
Sawa sawa. Wewe ni kizinga kipi ambacho ulishawahi kupigwa na demu wako mpaka leo hii ukisahau?
Mimi kizinga mashehe kupigwa bro, mimi nipigwa vizinga vingi hivyo hivyo, nauli nilivyokuambia mimi. Mimi demu yani anakupigia simu, baby nakuja, sema sina nauli. Ya, unatuma nauli. Sometimes jana unapika sehemu msosi wa nguvu mwanangu, unakula msosi fresh nini, juice sijui nini, unamchukulia juice hadi ghetto. Alafu unafika ghetto sometime inawajegeka, oh sijui nini na wayo mama mshafika, kuna emergency baby nitakuja kesho. Kesho ile anakwambia baby nitumie nauli, wakati pale kaondoka fresh, umemzingatia hata 10 hapo kwa demu, kama wewe ushapata kwa mwana, kesho njoo mwenyewe. Ile ile nakupa 10 jibangaiza hata 2000 mwenyewe anakwambia udem peace, ajiomba hata nauli ya leo, au mwenyewe anaongeza. Lakini leo umekuja sawa, afu mechi haijaenda, watu hawajacheza mechi, afu umeondoka na hela watu, afu kesho unataka kuja tena unaomba tena nauli, ile mtu anakuwa hakuamini tena kwanza. Yeah.
Kazi ipo ndugu zangu. Kuoa, sidhani kama nitaoa. Mimi mwenyewe naanza kuogopa sasa kuoa. Vipi bro, na wewe ni kizinga gani ambacho ulishawahi kupigwa na mpenzi wako mpaka sasa hivi ukisahau unasikitika unasema
Mi kwanza nina roho ya kutoa. Mi kwanza nina roho ya kutoa, nina roho ya usikivu. Mtu akiniambia ana shida, unaona, nakuwa wala siwazi, nafanyaje? Nakuwa niko tayari kumsaidia. Lakini kinachoniumiza zaidi ni kwamba naona kwamba madem kama wameshaanza kupoteza ile hali ya utu ambayo inapelekea thamani yao kushuka, kwa sababu unakuta demu anakulilia ile shida, unaona serious kabisa huyu ana tatizo, unamtumia shilingi 100,000. Ukishamtumia shilingi 100,000, na sio 100,000 peke yake, unaongeza pale na kutolea ili aipate 100,000 iliyosimama. Lakini baada ya hapo ule demu na mapenzi yanakuwa kama yameishia pale pale. Kwa hiyo sasa ile inakuwa ni kama inaumiza sana. Of course mimi nina uwezo wa kutoa zaidi hata 100,000, naweza nikatoa zaidi na zaidi kulingana na Mungu vile anavyonijalia, lakini kulingana na behavior ambao wasichana sasa hivi wanaendelea kuikuza, hata ule moyo wa kumsaidia unakuwa kama unashuka, kwa sababu wengi wamejaa uongo. No, ndio hivyo mzee.
bwana brother una moyo sana. Mungu nadhani atakulipa kwa huo moyo.
Lakini kama ukweli dem ni pisi ambayo inaeleweka, pisi ambayo kweli inajua thamani. Unaona, hata ukimsaidia anaelewa kwamba mtu ametumia, ameenda kupunguza sehemu kubwa sana ya jasho lake, ana ndugu zake ujue ambao wana matatizo kwao, unaona. Lakini akaichukua ile hela kwa heshima na akaheshimu kwamba huyu mtu amenipa katika hali ngumu na akaithamini, bado tutaendelea kutoa, bado tutaendelea kuongezea, na ikiwezekana bado tutaoa. Kwa hiyo nilikuwa natoa tu wasaa kwa mademu wabadilike, like otherwise wataendelea kushangaa tu, hii hapa 20 inaisha, 35 hii hapa inaisha, 45 mchezo umeisha, hamna mtu ambao anaoa tena. Kwa hiyo waangalie mzee.
Bwana leo tulikuwa na mada hiyo hapo. Vipi vizinga unavichukuliaje kwa upande wako wewe? Ulikuwa na mimi Mr. Qboy TZ, ni follow Instagram kama Mr. Qboy TZ, pia kwenye channel yetu ya YouTube usiache kuacha comment. Tukutane next week. Ciao.